Bana, of course mtazamaji wa Sports Fact TZ, baada ya mikiki mikiki ya michuano ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimerejea rasmi jijini Dar es Salaam na kuanza mazoezi yake ya kwanza kabisa kuelekea kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na juma lijalo Jumatatu wanatarajia kushuka dimbani kukabiliana na kikosi cha Mashujaa kunako uwanja wa KMC Complex. Baada ya hapo pia watasafiri sasa kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya kuwavaa Al Ahly kunako mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Leo kikosi hicho kimeanza rasmi mazoezi na yapo matukio ambayo yanafurahisha kwelikweli kwenye mazoezi hayo ambayo yamefanyika hii leo mtazamaji. Baada kwenye mazoezi hayo cha kwanza ni ukaribisho wa wachezaji wao wapya kabisa Allan Okello Starboy pamoja na Gilson Maria Depu ambao wamekaribishwa na aliyefanya ukaribisho huo si mwingine ni Yao Kouassi Attohoula ambaye aliwafanyia ukaribisho wa aina yake wachezaji hawa na nimekusogezea pia hapo, utaona namna ambavyo ukaribisho huo ulifanyika kwa vilabu kwa wachezaji hao klabuni hapo, na ikiwa pia ni training yao ya kwanza kabisa na wakiwa na kikosi hicho. Kumbuke Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga imewasaini kutokea pale kunako klabu ya Vipers, lakini Gilson Maria Depu amesainiwa kutokea kule Rodomiaki ya pale nchini Angola. Mbali na hao yupo pia Mohamed Damaro Camara pamoja na Emmanuel Mwanengo ambao inakuwa pia ni training yao ya kwanza kabisa kuelekea michuano ya NBC Premier League. Na cha kufurahisha pia mshambuliaji wao Clement Mzize ameonekana pia kwenye training hiyo akionekana pia kuwa fiti licha kuwa pia bado kuna recovery ambazo anazipata kwa ajili ya kurejea haraka uwanjani. Kwa hiyo mambo yakikaa vizuri, huenda pia Clement Mzize akawa sehemu ya kikosi cha Yanga. Cha kufurahisha ni baraa kubwa ambalo na mzuka wachezaji wa Yanga wako nao, hususan Allan Okello pamoja na Gilson Maria wanaonekana kuwa na morali, tempo ya hali ya juu, kuhitaji mchezo na kuadapti mazingira ya Tanzania kwa haraka zaidi. Nafahamu jiji la Dar es Salaam limekuwa ni jiji ambalo lina joto, lakini ni wachezaji ambao wanaonekana wameadapti mazingira, wanaonyesha pia wako na vitu vingi vya kuipa Yanga. Lakini kwenye mazoezi hayo ukifuatilia ni kwa namna ambavyo wachezaji wao wamekuwa na technical ability ya kiasi kikubwa kweli kweli, namna ambavyo kila mtu ana skills yake anaionyesha mazoezini pale, lakini pia first touch, wakilisivu mipira wanaonyesha kwenye kiwango kizuri. Ni miongoni mwa wachezaji ambao Gilson Maria Depu anacheza eneo la ushambuliaji, anakwenda kuongeza nguvu eneo lile. Ni miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa kwenye ligi ya pale Poland amepiga mashuti takriban 26 na akifunga goli moja, lakini amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana balaa kubwa sana. Ukizungumzia kwa Allan Okello, ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye mazoezi haya pia ameonyesha na ball control nzuri, first touch nzuri akipokea mpira, utulivu pia, na hata ana uwezo mkubwa wa kugeuka haraka, maarufu kama half turn, kuendeleza mashambulizi, lakini pia ana passing ability, vision kubwa, lakini pia ni mtu ambaye anacheza quick passes kwenye build up play, lakini pia ana uwezo mkubwa wa dribbling, dribbling yake ni ya ufanisi zaidi kuliko show off, lakini pia ana shooting technique ambayo anaifanya pia kwenye long range shoots, lakini pamoja na free kick. Lakini pia mazoezi hayo yameonyesha pia mchezaji Allan Okello ana game intelligence, yani football IQ ambayo anaelewa mchezo vizuri, anajua lini apunguze tempo, lini pia aharakishe ili kuweza kutoa jibu kwa haraka pia. Lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri kwenye mipira set pieces, ni chaguo zuri kwenye free kicks na mipira ya kona. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana wa kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni technical ability ya wachezaji wawili wapya wa Yanga, nikimaanisha Gilson Maria pamoja na Allan Okello ambao leo kwa mara ya kwanza wamefika mazoezini kunako klabu ya Yanga na kuanza mazoezi rasmi. Nimekusogezea video ambazo zinaonyesha hapo mazoezi ya Yanga. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment mtazamaji.
One, two, three, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four.
Eh?
One, two, three, four, one.
Jamani, mimi ndio nilikuwa wa mwisho jamani. Eh? Jamani, rudini nyuma. Mbona sababu ya hii kati? Sipotezi mpira mwanzo. Sasa kuchanganya.
Play. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Same ball, same ball. One, two, three, four, five, six, seven. One, two, three. Play. One, two, three, four, five, six, seven, eight.